Bwana apewe sifa. Ni furaha ya pekee tena kukutana katika masomo haya endelevu, masomo ya kujifunza maandiko matakatifu kwa njia ya kupitia lesoni. Na tunaendelea na robo yetu ya tatu mwaka 2021, robo ambayo tunazungumza juu ya pumziko katika Kristo. Tayari tumeshakwisha kuzungumza na kujifunza maana ya pumziko hili katika Kristo katika somo la kwanza, lakini somo la pili lilitugusia juu ya jambo moja linaloondoa pumziko halisi kwa mwanadamu na linamfanya asipate pumziko katika Kristo, na jambo hilo ni kuwa na wahaka. Wahaka tukanena ya kwamba ni ile hali ya kutokuwa na utulivu, kuwa na mashaka, kuwa na wasiwasi, hali ya kutotulia kimawazo. Huo ndio wahaka. Kuwa na jambo fulani unakuwa una utata katika maisha yako, huo ndio wahaka. Na tukaona katika somo la pili, wahaka huu unasababisha wakati mwingine kuasi. Na kwa namna hiyo wahaka si jambo lenye si jambo jema ambalo tunapaswa kuliendeleza. Na hivyo basi mwandishi anatuelekeza katika somo la tatu ambalo tutajifunza leo, linalozungumza juu ya chanzo cha jambo hili baya katika maisha yetu linaloondoa pumziko halisi, chanzo cha wahaka. Na kabla hatujasonga mbele zaidi, tuweze kupata ombi. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa nasi wasaa huu. Tunapohitaji kujifunza neno lako takatifu, tunaomba utuongoze, utusaidie, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Vipo vyanzo vingi, na kabla hatujaviangalia, fungu elekezi ama fungu la kukalili juma hili linatoka Yakobo 3 mstari ule wa 16, na unasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Palipo wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Anamaanisha ya kwamba hakuna tendo lolote linaloanza lisilokuwa na jambo, lisilokuwa na chanzo. Hakuna jambo lolote baya ama zuri ambalo linaweza likatokea bila chanzo. Na wahaka ni jambo baya linaloathiri pumziko katika Kristo. Sasa chanzo chake ni kipi? Yapo mambo mengi yanayoweza kuzuia pumziko la kweli ndani ya Yesu Kristo. Na mambo hayo baadhi yake yanaweza yakawa yapo wazi na mengine yanaweza yasiwe wazi sana. Hebu tuchunguze jambo moja baada ya jingine, na aidha nikugusie tu kwa haraka haraka jambo mojawapo ambalo tutajifunza ambalo ni changamoto ama chanzo cha wahaka ni ubinafsi, na jambo jingine tutajifunza ni tamaa, tamaa ya madaraka, tamaa ya mamlaka. Jambo jingine tutakayojifunza ni unafiki. Mambo haya matatu makuu tutayachunguza kwa undani zaidi, lakini siku ya Alhamisi tutaishia somo letu na kuangalia suluhisho basi la kuondoa hivi vyanzo vya wahaka ili kusudi mwanadamu asiweze kupata wasiwasi na kukosa pumziko halisi. Siku ya Jumapili najifunza habari moja iliyoelezwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa 34 hadi mstari wa 39. Katika sura hii kuna maelezo ambayo Yesu Kristo aliyatoa ambayo yanaleta utata. Tunamtambua ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa amani, ni Bwana wa mabwana, ni kwamba amekuja duniani kwetu kuja kuleta hali njema ya utulivu. Lakini katika fungu hili la 34 hadi 39 la sura ya 10 ya kitabu cha Mathayo, Yesu anaonekana kutoa maneno yenye kuleta utengano, yenye kuleta mgawanyiko, yenye kuleta kama vile si hali yenye amani. Kwa nini aliyasema yale maneno? Na wakati mwingine hii aya yaweza kuwa inawachanganya wengi. Hebu na tuisome, halafu tutasikia Yesu alikuwa anamaanisha nini. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Hapa Yesu alikuwa anaeleza mambo ya pekee sana, na kimsingi jambo ambalo alikuwa analieleza Yesu ni kuhusu utii na uaminifu. Ni utii na uaminifu kwa mambo yapi? Kwa mambo yaletayo umilele. Alimaanisha ya kwamba ili kusudi hawa wanadamu waweze kuonyesha ya kwamba wanamtii yeye na kumpenda yeye na kuwa waaminifu kwake, ni lazima wawe na ufitina na mambo mengine yote wanayoyapenda. Ni lazima wayachukie mambo yote ambayo yanaweza kuwatenganisha na yeye. Kama ni ndugu, kama ni vitu, kama ni jambo lolote ambalo linamfanya mtu fulani atengane na Yesu, hilo jambo anapaswa kuliacha ili kusudi apatane na Yesu. Hicho tu ndicho Yesu alikuwa anakieleza katika mafungu haya. Na ndio maana anasema kwamba kustahili kujenga uhusiano wa mtu na Yesu, huyo mtu anastahili kuacha yote ili aweze kuambatana na Yesu. Vinginevyo hawezi kuwa pamoja na Yesu, na kwa namna hiyo hawezi kulipata pumziko halisi katika Kristo. Na kubeba msalaba ni moja ya matakwa ya dini safi. Na tunabebaje msalaba? Tunafanya yale yote ambayo Yesu anatamani tuyafanye. Tunamwakilisha Yesu kwa yale yote mazuri ambayo anatamani tuyafanye. Tunajitwika msalaba na tunaonyesha usafi na haki yake inadhihirika katika maisha yetu. Na Mwokozi wetu anapenda kutuongoza kupitia hali zetu, kupitia talanta zetu, kupitia namna ambavyo tunaishi, ili kusudi aweze kutupatanisha na yeye na atutenganishe na yale yote ambayo yanatuzingira. Na kwa namna hiyo tunaweza kupata pumziko halisi. Siku ya Jumatatu tuiangalie sababu mojawapo ambayo inaleta wahaka, inaleta utengano, inasababisha wanadamu tusipate pumziko halisi. Sababu hiyo ni ubinafsi. Ubinafsi huu unatokana na jambo kubwa ama mfumo mkubwa, na huo mfumo mkubwa ambao unasababisha mambo yasiwe sawasawa kwa mwanadamu unaitwa dhambi. Katika sehemu ya utangulizi, mwandishi alieleza juu ya mti mmoja unaoitwa mierebu. Mierebi ni miti mizuri sana ambayo huwa inaishi kwa muda mrefu, takriban miaka 150. Lakini una jambo la kipekee katika ile jamii ya mimea kwamba mizizi yake huwa ni mikubwa zaidi na huwa inatengeneza mfumo mkubwa sana pale ardhini, kiasi kwamba lile shina linaweza likaishi na likafa, lakini mzizi wake na mizizi yake iliyoshikamana ikaendelea kudumu kwa maelfu ya miaka mingi. Huu mfano una mtazamo gani juu ya ubinafsi? Ubinafsi unafananishwa na sehemu mojawapo ya mizizi ya mfumo mkubwa wa dhambi ambao sasa unakuwepo umejishikiza, na pasipo kung'olewa unaendelea kuleta wahaka na wasiwasi na kuleta utengano wa mwanadamu na Kristo na kusababisha mwanadamu asiendelee kupata pumziko halisi. Hebu tuone mfano uliotolewa kwenye Luka 12 fungu lile la 13 hadi 21. Hatutasoma mafungu yote, lakini tutaeleza ni kwamba Yesu alikuwa anajibu nini ama alikuwa anaeleza hoja gani katika siku hiyo, katika sehemu hiyo. Luka sura ya 12 mstari ule wa 13 hadi mstari wa 21. Neno la Mungu nasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani akamwambia, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali hii, shamba la mtu mmoja tajiri alikuwa limezaa sana. Waweza kuendelea kusoma, lakini kisa hiki kinamaanisha nini? Yesu alijibu jibu lililoibua kitu halisi ama tatizo kubwa lililokuwa linamkumba huyu mtu. Huyu mtu aliyemuuliza katikati ya makutano hakutajwa jina. Jambo alilolizungumza huyu mtu ya kwamba anatamani kupata urithi au kutoka kwa ndugu yake, na akamwomba Yesu. Sasa Yesu akamuuliza swali, ni nani aliyekwambia mimi nimekuja kuamua ama kuwa mgawanyi wa urithi? Lile fungu la 15 ndilo linatoa jibu halisi ya kwamba shida kubwa ya huyu ndugu muomba urithi haikuwa urithi, bali ilikuwa ni jambo lingine lilotajwa kwenye fungu la 15. Anasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, jilindeni na choyo. Choyo ni msamiati ulio na maana pia ya ubinafsi. Kwa jilindeni na ubinafsi, hali ya kutaka wewe ndiye upate, hali ya kutaka wewe ndiye ufanikiwe, hali ya kutaka wewe ndiye umiliki. Hilo ndio lilikuwa tatizo. Na tatizo hili linaleta mtafaruko, linatufanya tuwe na utengano wa sisi na ndugu zetu, wa sisi na Mungu. Linaharibu mahusiano ya kwenye jamii, linaharibu mahusiano ya sisi na Mungu. Na hivyo hatuwezi kufikia pumziko halisi katika Kristo tukiwa na choyo. Ndugu huyu aliyeomba urithi, shida yake haikuwa zile mali, lakini alikuwa na ubinafsi. Fikiria kama yule ni ndugu yake na yeye ni sehemu ya ile familia, kwa nini aombe? Kwa hiyo yapo mambo na mifano mingi kadhaa inayozungumza juu ya ubinafsi ambayo hata wewe waweza kutafakari katika maisha yako. Ni katika mazingira yapi ambayo unaweza kuonyesha hali ya ubinafsi, na ubinafsi huo ukapelekea kufikia katika hali ya kukosa tumaini na kukosa utulivu. Kwa hiyo ubinafsi ni chanzo kikubwa cha migogoro, ni chanzo kikubwa cha kukosa hali ya utulivu katika maisha yetu haya, na huathiri maisha yetu, huathiri ndoa zetu, huathiri jamii zetu, huathiri kanisa, huathiri sehemu kubwa ya maisha yetu. Na hivyo haupaswi kuendelezwa ama haupaswi kudumishwa katika maisha yetu, unapaswa kukomeshwa na kung'olewa kabisa, ili kusudi tuweze kupata pumziko halisi katika Kristo. Siku ya Jumanne, tamaa ya ukuu ni sehemu mojawapo ya tatizo ama vyanzo vya wahaka katika maisha yetu. Upo mfano wa wanafunzi wake Yesu Kristo uliotaja katika Luka sura ya 22, ambapo walikuwa wanagombania habari ya nani atakuwa mkubwa. Na wanafunzi hawa hawakuanza hapo. Hata kusoma kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa kwanza utagundua ya kwamba walikuwa tuna ile dalili ya mabishano, ya tafakari ya kwamba ni nani atakayefanywa kuwa mkubwa. Lakini majibu ya Yesu ambayo yatatupatia pia majibu sisi leo ni kwamba ukuu mbele za Mungu si katika hali ya mwonekano, si katika hali ya madaraka, si katika hali ya vile vitu unavyovitawala. Hapana, ukuu katika Kristo ni unasababishwa ama unapimwa kwa uongofu. Mtu anapokuwa mwongofu, anapokuwa anaubeba msalaba, anapokuwa ni mwaminifu kwa Mungu, mambo hayo ndiyo yanapima ukuu wake. Sikiliza majibu ya mfano huu katika Luka sura 22 mstari wa 14. Anasema, tutasoma kuanzia mstari wa 24. Luka 22 mstari wa 24 anasema, yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu nawe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yeye atumikaye? Si yeye aketie chakulani, lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Katika ufalme wa Mungu, ukuu Yesu aliwatanabaisha ya kwamba haupimwi kwa mamlaka, haupimwi kwa hali ya vitu unavyomiliki, bali unapimwa kwa utumishi. Utumishi upi? Wa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Na hapa chini mwandishi amesema ya kwamba ukuu wa kweli ni kuachilia haki zako na kuyakumbatia maadili ya ufalme. Kuachilia haki zako ni nini? Yaani yale yote unayotenda kwa niaba yako, unayoyafanya kwa niaba yako wewe, unayaweka pembeni, bali unajali tu kufanya kwa niaba ya ufalme wa Mungu.
Huko ndiko kupimwa hali ya ukuu, na kiukweli hakuna aliye mkuu katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wote ni watumishi na wapo sawa, wanalingana, wanapata pumziko halisi katika Kristo. Siku ya Jumatano, sababu nyingine ya kuwa na wahaka ni unafiki. Mnafiki ni nani? Mnafiki ni mtu anayejisingizia, yaani anajinenea vile asivyo, anajitendea vile asivyo, anajionyesha vile asivyo, anazungumza vile asivyo, anafanya mambo yote kwa kujisingizia, hajionyeshi ama haachilii uhalisia wake utokezee. Huyo ndiye mnafiki. Na unafiki ni sababu mojawapo inatufanya tuwe na migongano, inatufanya tuwe na wasiwasi, inatufanya tuwe na wahaka. Huyu mtu anataka kuonekana tofauti na alivyo. Huyo ndiye mnafiki. Na neno hili limezungumzwa mara nyingi katika hotuba ya Yesu Kristo katika Mathayo 23. Ukisoma pale utagundua kwamba Yesu Kristo alilitaja hadharani mbele ya waandishi na Mafarisayo, akiwabainishia kwamba uongozi wao na tabia yao ya kidini ilikuwa ya kinafiki, kwa sababu waliokuwa wanayafanya sivyo walivyokuwa, na huo unafiki ulisababisha wawe na migogoro, na ndio maana walikuwa wakimshtaki Yesu mara kwa mara. Walikuwa wakimfanya Yesu aonekane kana kwamba anachokifanya sio sahihi zaidi. Kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13 huorodhesha sifa kuu nne za mnafiki zilizotajwa na Yesu, sifa ambazo aliwaambia wanafiki. Katika Mathayo sura 23 tutapitia mistari kadhaa ambayo Yesu alikuwa akizungumza na waandishi na Mafarisayo, akieleza tabia yao ya kwamba dini yao ni dini ya kujionyesha, dini isiyokuwa na uhalisia. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Yoyote watakaowaambia myashike, lakini kwa mfano wa matendo yao, maanake matendo yao wale waandishi na Mafarisayo hayakuwa vizuri. Anasema maana wao hunena lakini hawatendi. Ni sifa moja ya mnafiki, ananena lakini hatendi. Mstari wa anasema wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Mtu mnafiki anawabebesha wenzake mizigo, lakini yeye habebi. Mtu mnafiki anawasisitiza wenzake, anawaelekeza wenzake, anawashutumu wenzake, anawasontesha kidole tu wenzake kwamba aidha jambo hili ni la kwao, kitu hiki ni cha kwao, au katika habari hata ya utendaji wa kiongozi, mnafiki hahusiki. Yeye anakuwa katika hali ya wema tu, yale mabaya yote ni kwa watu wengine. Mstari wa 5 anasema tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Ni sifa ya tatu ya watu wanafiki, yale wanayoyatenda kwa ajili ya watazamwe na watu. Ikitokea mnafiki huyo ametenda jambo na ninyi hamjaligundua, ama na ninyi hamjampatia kumsifia, ama hajaonekana mbele za watu, mnafiki huyu hatajisikia. Kwa sifa ya unafiki ni ya kujionyesha mbele za watu, ni sifa ya tatu hiyo ya mtu mnafiki. Anatenda matendo yake ili atazamwe na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele kama katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu rabi. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Bwana asifiwe. Bwana hapa Yesu Kristo anatusii sisi ni ndugu, tusiwe kama wanafiki. Tusionyeshe hizi sifa za kuwa na unafiki, kwa sababu zitatupatia wahaka. Matendo yetu yasitofautiane na yale tunayoyanena, na tusiwabebeshe wengine mizigo, tusiwanenee mabaya. Yani tuhusike na wenzetu, tusiwasonteshe tu wenzetu kwamba ndio wabaya. Na jambo lingine, tusitende kwa ajili ya kutazamwa na watu. Yesu anatoa mwito wa kuondokana na mambo kama hayo. Wanafiki wasiendeleze, kwa sababu dini ya kuwa na unafiki ni dini ambayo haipaswi. Kwa mtazamo wa Yesu tu wanafiki, ikiwa hatutendi kile tunachokisema, kama alivyosema kwenye Mathayo, tunapoifanya dini kuwa ngumu kwa wengine pasipo kutumia viwango vile vile kwetu wenyewe, ndilo lile fungu limesema ya kwamba wanaobebesha mizigo wengine. Yaani mkuta kiongozi mhubiri amesimama, anazungumza, ananena juu ya maovu, ananena juu ya jambo fulani, anawabebesha wengine mizigo, lakini yeye hayuko hivyo. Anawabebesha wengine maonyo kadhaa wa kadhaa, lakini yeye hayatendi. Huo ni unafiki. Tunapotaka wengine kusifia juhudi zetu za kidini, huo ni unafiki. Usitamani wenzako wakusifie juu ya juhudi zako za kidini, huo ni unafiki na ni chanzo cha wahaka. Na tunapohitaji heshima na kutambuliwa, wapo wengi tunatamani ukuu, tunatamani heshima, na mtu usipotambuliwa, usipopewa heshima, usipoonyeshwa ya kwamba wewe ni mkuu, unajisikia kama vile hawajakutambua vizuri, na sifa hiyo ni mbaya, ni ya unafiki. Mungu anatuita wa mbinguni, Baba yetu aliye mbinguni, tustahili na tuwe wanyenyekevu, tuachane na unafiki. Alhamisi inatuelekeza katika jambo zuri, namna ya utaratibu wa kuondoa madhara yote, ya kuondoa sababu zote za wahaka, kung'oa wahaka. Katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, Yesu anatuelekeza vizuri ya kwamba iko njia ambayo watu wote tunaweza kupata tumaini, watu wote ambao ni wanafiki, watu wote tulio na ubinafsi, tulio na tamaa ya madaraka, tulio na ukuu na mambo mengine yote, tunaweza kupata tumaini. Katika Yohana 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo, nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5, Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana asifiwe. Huu mstari wa 6 ndiyo haswa tiba halisi ya vyanzo vyote vya wahaka. Anasema ya kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Mtu kamwe hataweza kuushinda ubinafsi. Mtu kamwe hataweza kushinda tamaa ya madaraka. Mtu kamwe hataweza kushinda unafiki na vyanzo vyote tulivyovibainisha vya wahaka. Hataweza kama asipokuwa na huyu njia, kweli na uzima. Naye ni nani? Ni Yesu Kristo. Habari njema kwa wote leo ya kwamba hata kama tumetingwa, tumezingirwa, tumeathiriwa na vyanzo hivi vyote ambavyo vinaonekana na visivyoonekana, yawezekana vingine hatujavibainisha zaidi, lakini habari njema imetajwa kwenye Yohana 14 ya kwamba tusifadhaike, yupo aliye njia, yupo aliye kweli na uzima. Yeye pekee ndiye tumaini. Tukimwamini atakuja kung'oa vyote, ataondoa vyote, nasi tutakuwa na maisha yenye pumziko halisi katika Kristo. Mungu anatutaka tufanye nini? Katika Yeremia sura ile ya 3, Yeremia sura ya 3 mstari wa 22, Mungu anatamani tutende jambo fulani jema. Limetajwa kwenye Yeremia hapa sura ile ya 3 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema namna hii: Rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Tazama tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu. Mwito kwa wote, rudini enyi watoto waasi, wote ambao tumeathiriwa na dhambi. Mungu anatuita, si mimi, si wewe, bali ni wote tunaitwa. Rafiki yako, ndugu yako na jamaa aliye karibu na wewe anaitwa. Ubinafsi aweza kushinda, habari ya tamaa ya madaraka aweza kuishinda, unafiki aweza kushinda, na hatimaye akapata pumziko halisi katika Kristo.
Mungu anatuita katika kitabu hicho cha Yeremia, anatuita wote twende kwake, na tukifika kwake atatupokea. Katika habari ya maelezo ya siku ya Ijumaa, mwandishi ametutia tumaini zaidi na amezidi kutufafanulia kwamba hakutakuwepo ukuaji au kuzaa matunda katika maisha yaliyojengwa katika ubinafsi. Hauwezi ukazaa matunda, hauwezi ukafikia ukuaji halisi katika Kristo ukiwa na ubinafsi. Ikiwa umempokea Kristo kama Mwokozi wako binafsi, ni lazima usahau mambo yako binafsi. Ndio maana Yesu alisema, ukitaka kunipenda yachukie yote uyapendayo, uyasahau yote uyatakayo, ili uje kwangu uwe kamili. Anasema na kujaribu kuwasaidia wengine. Zungumzia upendo wa Kristo, sema habari za wema wake, fanya kila jukumu linalojitokeza, beba mzigo wa nafsi katika moyo wako, na kwa kila njia ndani ya uwezo wako tafuta kuwaokoa waliopotea. Unapopokea Roho wa Kristo, roho ya upendo usio na choyo na kutenda kazi kwa ajili ya wengine, utakuwa na kuzaa matunda. Neema ya Roho itakomaa katika tabia yako, imani yako itaongezeka, masadikisho yako yatakuwa ya kina, upendo wako utafanywa kamili zaidi na zaidi katika sura ya Kristo, katika yote yaliyo safi, yenye heshima na mambo yote yaliyo mema. Mungu anatamani tufikie ukuaji halisi. Tamani tufikie ukuaji halisi, na ukuaji huo utatufanya tusiishi na ubinafsi. Maisha yako yazungumze habari za Kristo. Maisha yako yawe na yenye upendo, upendo wa agape, upendo wa kuwapenda wenzako bila unafiki. Maisha yako yasiwe maisha yenye unafiki. Maanake unachonena ukitende, unavyoishi uishi namna ile. Usipende kuwasonta kidole wenzako wakati wewe haufanyi. Usipende kusifiwa wakati haujatenda kama inavyostahili. Sifa zote ni kwa Bwana. Bwana na atubariki, aendelee kututengeneza, aendelee kung'oa vyanzo vyote vya wahaka ili kusudi tuweze kupata pumziko katika Kristo. Katika somo la 4, somo lijalo, nipende kukualika zaidi tutaenda kujifunza juu ya gharama ya pumziko. Gharama ya pumziko. Pumziko hili linayo gharama yake. Tutajifunza kwa uzuri na utafurahia. Mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako, endelea kujiunga nasi, endelea kuwa pamoja nasi na Bwana akubariki. Tuombe. Asante Baba kwa kuwa nasi. Tunashukuru umetufundisha ya kwamba vipo vyanzo vingi vinavyoonekana, visivyoonekana, vinavyotupatia mashaka katika maisha yetu. Lakini kwa namna hiyo umetupatia tumaini tusifadhaike. Wewe ndiye ngao, wewe ndiye mwema unayeweza kung'oa vyanzo vyote hivyo na kutufanya watakatifu. Tusaidie tuishi maisha halisi yenye pumziko katika Kristo. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amina.